Punzi tena ndugu yangu, kwema?
Pressure, pressure, pressure.
Kuna usalama?
Kawaida.
Kwa nini mna usalama?
Niambie Zai. Pressure, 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 pressure.
Pressure? Kwa nini tena?
Unajua saa nyingine pia pressure inapanda, saa nyingine inashuka.
Kwa hiyo pressure imepanda baada ya Simba kutinga makundi.
Hapana.
Imepandishwa na nini?
Hapana, unajua mimi nawasiliana na watu ambao wako Angola kule. Kwa hiyo
Angola tena?
yaani baada ya kuja hapa. Sawa? Na Sudan pia matukio kule fujo wanafanywa sana na wananchi, lakini ente issue, niambie.
Mtani wako mmoja kumshuhudia leo mpira wake umeonaje hapa Benjamin Mkapa ameshinda goli moja.
Kwanza chelewa sana kufika hapa, nichelewa. Kwa hiyo siwezi kusema kama nitoe sifa zipi kwa Simba au kwa De Agosto, nimechelewa kufika. Kwa hiyo sifa za kusema kutoa.
Goli pia hukushuhudia?
Bora sijaliona. Nimechelewa kufika, nilikuwa kazini.
Lakini taarifa unazo, wameshinda goli moja, aggregate 4-1.
Ongera zao.
Unawapa hongera mtani ametinga makundi kwa ushindi wa goli 4-1. Vipi nyie kule ya Sudani?
Na?
Nyie kule Sudani matarajio yakoje?
Au unajua siku zote mwanamke siku zote akishashinda, sawa, lazima umsifie. Sababu mama familia, ana deki, anaosha vyombo, anasuza nguo, anafua pia. Lazima umsifie. Kwa hiyo mwanamke leo kashinda, amesuza nguo, kaosha, kafua vyombo. Umeona? Kwa kawaida.
Kawaida hiyo. Nyie vipi kule leo Sudani? Mtoboa?
Mimi leo hii na hapa mbele ya Ayoma TV napiga mwingi sana mpaka unamwagika. Leo hii nasipenda makundi.
Nenda makundi baada ya miaka 24.
Nahamia Mbeya City.
Yanga sipata makundi?
Nahamia Mbeya City.
Mbeya City sio Simba.
Mbeya nyumbani.
Ah, unakimbilia nyumbani mei.
Mbeya nyumbani.
Kwa hiyo unawaambiaje mashabiki wa Yanga wenzio kuhusiana na michezo leo?
Siku zote unajua kuna mashabiki baada ya kichi kimbunga cha GSM wamekuja wengi sana kukosoa uongozi, umeona? Lakini kubwa ni kwamba kuangalia, je, wanasupport vipi? Unajiuliza, yeye labda kusupport timu labda kwa shilingi 10,000. GSM labda shilingi milioni 600 kwa mwezi. Umeona? Afu hawa hela hawana. Kwa Yanga ni moja, kitu kimoja, tuwa moja.
Ya kweli?
Mimi nadhani tunakuambia pale
Cheki mpira.
baada ya mechi tuonana, tutaongea.
Kama vile una furaha na wala hujiamini MEIDA.
Unajua siku zote mke wako pia akiwa na furaha, hata wewe una furaha. Wake zangu leo wana furaha.
Nani mkeo sasa? Mke wako nani ana hawana furaha, wewe unajuaje wakati wameshinda?
Makolo. Sisia. Hata ungekuwa mke wangu, najua kabisa mimi nikiishi na wewe hapa furaha una furaha, unafurahia.
Simba ana furaha kwa nini? Hebu tuambie.
Yaani Simba anawaza matokeo yangu kuliko hata matokeo yake hapa.
Anawaza kwa nini wakati yeye tayari njia ishanyooka?
Ndio umbea huo sasa. Ndio umbea huo.
MEIDA wewe. MEIDA.
Ndio umbea.
Unawaambia nini wale ambao hawaamini kama mtatinga?
Wewe jiulize, unaniuliza mimi, huyu mwingine anakujibu. Ndio umbea huo.
Wewe unawaambiaje?
Yanga ni moja, Yanga ni moja. GSM asanteni sana, mnapambana sana, timu ni nzuri. Mpaka kwetu tumefika hoteli ambayo ni ya nyota 4, tunapiga mwingi sana mpaka unamwagika. Wana Yanga tuwe wamoja, tupambane, tushukuru Mwenyezi Mungu na pia tuombe Mwenyezi Mungu. Na mengine pia tugombanisho sana na watu ambao sio watu wa mpira. Umeona? Leo hii uwezo kaniambia kwamba eti mtu ambaye sio wa mpira anasema kwamba Nabi sio kocha. Wakati muda huo Nabi akasio kazi, Simba anamchukua.
Wewe hizo taarifa umezitoa wapi?
Naam?
Taarifa za umezitoa wapi?
Zai, wewe mwanangu unajua mimi ni mtu ambaye nitafiti watu wa mpira hao, na nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao takiwa niende Sudan mpaka sasa hivi, umeona? Lakini nimeomba kitu kimoja. Yanga ni moja, tuwe wamoja, tushikamane. Baada yani saa 3 mpaka saa 4 mechi ikiisha,
Jibu litapatikana.
tushikamane moja.
Shukrani sana.
Yanga ni moja.